بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحbihi وسلم. أما بعد، ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo tukiwa katika siku ya yaum ithnin ya Alhamis min shahr Shawwal, tunaendelea na DARSA yetu katika kitabu Sharh Shurut Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, baada ya kusimama kwa muda kama usbuun wahid, kama wiki moja au zaidi, kutokana na makadiri yake mwenye Allah alivyokadiria. Leo tunarejea tena na tunaangalia katika ruknu arkanu salati, tuko katika arkanu sala, na leo tunaangalia katika ruknu ya tashahud, nguzo kama ya nane ya tashahud. Qauluhu, kauli yake aliposema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wa tashahud al-akhir, na tashahudi tahiyatu ile ya mwisho ni ruknun mafrudhun, ni nguzo iliyofaradhishwa, kama fi lhadithi an Ibn Mas'ud, kama ilivyo katika hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud qala, amesema kunna naqul, tulikuwa tunasema sisi, kabla an yufradha alaina tashahud, kabla ya kufaradhisha juu yetu hii tashahud ya tahiyatu hii. Kwa hiyo kauli yake yufradha, maana kufaradhisha, lakini faradhi nguzo ambayo faradhisha. Kabla ya kufaradhisha juu yetu tashahud, tulikuwa tunasema assalamu ala Allahi, salamu juu ya Allah, amani, yani asalamu juu ya Allah, min ibadihi, kutoka kwa waja wake. Assalamu ala Jibril, salamu juu ya Jibril, wa Mikail, na Mikail. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqulu, musiseme assalamu ala Allahi min ibadihi fa inna Allah huwa salam, msiseme kwamba salam juu ya Allah kutoka kwa waja wake, ni Allah mwenyewe ndio salam. Walakin qulu, lakini semeni tahiyatu lillahi wassalawatu watayibatu. Tahiyatu yani maamkizi, lillahi ni kwa ajili ya Allah, min tahiyatu ahli jamii almuhsanat, mema yote yanakusanyika katika hiyo, yani mema yote ni kwa ajili ya lillahi, kwa ajili ya Allah tu. Wasalawatu, na swala hizi tunazozisali, watayibati, na matendo kwa mazuri na maneno kwa mazuri, yote ni kwa ajili ya Allah yote hayo. Assalamu alayka ayuha nabii, amani iwe juu yako ewe mtume, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Allah na baraka zake Allah ziwe juu yako. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu sisi wenyewe, baada ya sisi wenyewe, wa ala ibadillahi salihina, na juu ya waja wa Allah waliokuwa wema wote, salamu ziwe juu ya wao, waliokuwa duniani, waliokuwa mbinguni, wote. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba hakika Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Wa maana tahiyatu ay jamii, anasema jamii tayyib ta'dhimati lillahi, yani utuku, yani taadhima yote ni ya Allah tu, yani taadhima, yani utukuzaji wa aina yote ni wa Allah tu. Wastihqaq mulkan wa istihqaqan, yeye ndiye mwenye kumiliki na ndiye mwenye stahiki. Mithla anasema mithlu al-inhinai warukui, mfano wa kuinama na kurukuu, wasujudu na kusujudu, vyote unafanya kwa ajili ya Allah, hutakiwi kufanya wewe kwa ajili ya mwingine yote sio kwa Allah vitu hivi. Walbaqau wadawam, na kubaki na kudumu kote anastahiki, kote huko anastahiki ya Allah tabaraka taala. Wa jamiu ma yu'dham bihi, na yote yale ambayo anatukuzwa kwa mambo hayo Rabbul Alamin, Bwana wa ulimwengu wote, fahuwa lillahi, basi vyote hivyo anastahiki ni yeye Allah tu peke yake, hastahiki kupewa mtu mwingine yeyote wala kufanyiwa mtu mwingine wa aina yoyote. Faman sarafa minhu shay'an, basi yule ambaye atakayekiondosha katika vitu hivyo anastahili kufanyiwa Allah chochote kile, lighairi llahi, akamfanyia asiyekuwa Allah, akasujudi au akainama akamtukuza au akarukuu au akafanya vyovyote vile ambavyo anastahili kufanyiwa Allah, akammuadhiwa akamtukuza kwa aina yoyote ile, utukuzaji ambao anatakiwa atukuzwe Allah tu, akamfanyia lighairi llahi, asiyekuwa Allah kitu hicho, mushrikun kafirun, basi mtu huyu ni mshirikina, ni kafiri huyu mtu atakayefanya jambo hilo. Wasalawatu, na sala, ai maanaha jamiu da'awati, yani maana yake madua yote.
Swala maana yake ni dua, eh? Kwa hiyo jamii ya madua yote maana yake. Waqila, na panasema salawatul khamsi, na panasema ni swala tano, yani swala tano vile vile. Watayibatu lillahi, tayibatu ay Allahu tayyibun wala yaqbalu ila tayyib, yani Allah yeye mwenyewe ni tayyib, ni mzuri, wala hakubali isipokuwa kitu kilichokuwa kizuri. Minal aqwali, katika maneno, wal a'mali, na vitendo vilivyokuwa vizuri na havikubali, havikubali illa tayyibat tayyibuha, isipokuwa vilivyokuwa vizuri, yani maneno yaliokuwa mazuri na vitendo vilivyokuwa vizuri, ndivyo Allah anavyovikubali. Sasa na vizuri utavijuaje? Vizuri ili viwe vizuri, basi uende katika sheria imekuruhusu kufanya au kusema, ndio vizuri. Sio vizuri kwa akili yako wewe ukaona vizuri ukaenda kufanya ukasema na hivi Allah vinamridhisha, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Hapana. Assalamu alayka ayuha nabiyu, amani iwe juu yako ewe, yani salamu ziwe juu yako ewe nabii, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma zake na baraka zake Allah. Tad'u linnabii sallallahu alaihi wasallam, hapo utamwombea dua Mtume sallallahu alaihi wasallam, bisalama, kupata salama, wa rahma na rehma, wa baraka na baraka. Walladhi yud'a lahu ma yud'a ma'a Allahi, na yule ambaye anayeombewa yeye, na yule ambaye anayeombewa yeye, la yud'a, haombwi, ma yud'a ma'a Allahi, haombwi pamoja na Allah. Yani humchanganyo ukasema unamuona kwa baraka za, kama wanavyosema baraka za Mungu na Mtume. Ah, wewe nani anakuambia mambo haya? Wengine wanakuambia baraka za wazee wetu. Hii yote ni shirki, haitakiwi. Ndio anasema walladhi yud'a lahu, na yule ambaye anayeombewa yeye, anayeombewa wewe Mtume unamuombea hapa, asalamu alayka ayuhan nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, umemwombea hapa. Kwa hiyo anakuambia walladhi yud'a lahu, na yule ambaye anayeombewa, ma yud'a ma'a Allahi, haombwi yeye pamoja na Allah, hastahiki maana yake kufanywa hivyo. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Hii taslimu ala nafsika, tusallimu ala nafsika, unajisalimia nafsi yako mwenyewe. Wa ala kulli abdin salih, na juu ya kila mja aliyokuwa mwema, fi samai wal ardhi, mbinguni na ardhini, wote unawasalimia hapa. Wassalamu duaun, na salamu ni dua vile vile hiyo. Wasalihuna yud'a lahum, na hawa wema wanaombewa wao, wala yud'a ma'a Allahi, hawaombwi wao pamoja na Allah, kama wanaofanya baadhi ya watu, watu kuburia hawa watu masufi hawa, wanakwenda kuwaomba watu wao, na waona wao ni watu wema, kwa hiyo wanawaomba wale pamoja na Allah. Hawafanyi wao, wanaombewa, hawaombwi wao pamoja na Allah. Walladhi yud'a wasalihuna yud'a lahum, na wema wanaombewa wao, wala yud'auna ma'a Allahi, wala hawaombwi wao pamoja na Allah. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, yani nashuhudia hakuna astahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Anasema wahdahu la sharika lahu, peke yake hana mshirika yeye. Tashhadu shahadatan yaqini, unashuhudia shahada ya yaqini kabisa katika moyo wako. Alla yu'bada fil ardhi, kwamba haabudiwi katika ardhi, wala fi samai, wala mbinguni, bihaqin, ibada ambayo ni ya haki kuabudiwa kwake, illa Allah, isipokuwa Allah. Vipo vinavyoabudiwa, vipo vinavyoabudiwa hapa ardhini, lakini sio haki, ibada yao ni batil. Lakini anayeabudiwa kwa haki hasa mbinguni na ardhini Allah peke yake. Kwa hiyo wewe unashuhudia hapa kwa yaqini ya kwamba la yu'bada fil ardhi wala fi samaa, haabudiwi katika mbingu, katika ardhi wala katika mbingu, bihaqin, kuabudiwa kwa haki kabisa, kwamba ile ibada inastahiki abudiwe, illa Allah, isipokuwa Allah. Ukimwabudu yeye basi yeye anastahiki kuabudiwa, lakini ukiabudu chengine chochote, iwe kaburi, iwe mti, iwe pango, iwe jiwe, chochote kile, iwe mtu, iwe jini, basi huyo hastahiki ibada, ni batili ibada anayoabudu yeye. Wa shahadatu anna Muhammada, na kushuhudia kwamba hakika Muhammad Rasulullah, ni mjumbe wa Allah, bi annahu, kwa kuwa yeye Muhammad ni abdun, ni mja, la yu'badu, haabudiwi, wa rasulun la yukadhabu, na mtume yeye hakadhibishwi. Yeye ni mjumbe aliotumwa, kwa hiyo hakadhibishwi anachokisema, anasadikishwa tu na kukubaliwa, na achokotolea habari inatakiwa ukikubali. Bali yuta'u, isipokuwa yeye anatiiwa, wa yuttaba'u, na anafuatwa. Sharafahu Allahu bilubudiyya, Allah amemtukuza yeye kwa uja, kwamba huyu ni mja wangu. Wadalilu, na dalili, qauluhu ta'ala, kauli yake ta'ala aliposema, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi, ametakasika yule ambaye nazzala alfurqana, ameteremsha upambanuzi wa haki na batil, Wa halali na haramu, ala abdihi, juu ya mja wake, liyakuna lilalamina nadhira, ili apate kuwa kwa walimwengu kuwa yeye ni mwonyaji. Sura Al-Furqani. Hii ni tahiyatu na ni nguzo katika nguzo za sala. Ameifasiri kwa ikhtisari Sheikh insha Allah taala, na DARSA yetu itaishia hapa. Tutakuja kuangalia kesho katika DARSA inayofuata ya hii bado sherhe. DARSA hii ya tahiyatu anasherehesha Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi. Tukijaliwa kesho au wakati mwingine yote insha Allah tutakuja kupitia hii sherhe yake kwanza na maelezo mengine yanayofuata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.